Eh bana, hii ni Ndoto Marekani TV. Hapa nakuletea story ya huyu jamaa ambayo anamuita 4K. Huyu jamaa ni mkali wa kutengeneza maharusi ambayo yana gharama. Hawa majamaa wanatumia gharama nyingi sana. Hawa majamaa wanachukua magari ya kifahari yale, magari yanaonekana kama mabasi hivi ya kuchukua bibi harusi na bwana harusi. Wakati mwingine hawa majamaa washai kutumia ndege. Ushaelewa bana. Hawa ni Wakongo. Ukiangalia hata dance wanazotumia ni dance zile za Kikongo, anachukua ngoma za kina Koffi Olomide anatumia kwenye hayo maklipu clip, sio clip hizo, ni harusi kabisa full. Ukienda kwenye YouTube channel yake huyu jamaa wanamuita 4K. Kwa hiyo ukimtafuta nani 4K huko Instagram utampata, ukienda YouTube ana account yake utaona video hizo ambazo zimefanya vizuri kipindi hicho cha nyuma, hata hivi zinafanya fresh. Sema sasa hivi maharusi tu yamepungua, lakini mimi ujamaa namuamini kwa kufanya mambo kama haya. Anatumia vijana ambao wa Kikongo ni madensa wa hali ya juu. So kama we ni mshabiki wa ngoma za Kikongo hapo, nafikiri hapo utazikuta nyingi sana amezichanganya kwenye maharusi mbalimbali. Watu wanatumia pesa hapo, ushaelewa bana. Na ndio maana nakwambia Wakongo sio watu wa kuongea ongea sana. Kama Watanzania wakifanya kitu kizuri wanakaa mtandaoni, lakini haya mambo sisi tunayajua na tunayaelewa. Na swala la kuvaa nafikiri Wakongomani tumo. Unaona hata mziki, sisi mziki wetu una trend sehemu zote, so tunajiamini. Na huyu jamaa nampongeza kwa kufanya kazi nzuri kama hii. Jamaa anajua kutengeneza harusi, na kama na wewe unataka kuolewa au unataka kuoa na una hela, kwa sababu usikurupuke. Huyu jamaa kazi zake au maharusi kama hayo yanahitaji gharama, kwa sababu watu wanajiandaa, kuna majezi unanunua, unaona kuna sare hizo unaingia nazo bibi harusi na bwana harusi. Kwa hiyo ukitaka huyu jamaa akufanyie kazi au ufanye kazi kama hizi, inabidi na wewe ujiandae kipesa na ukubali riski. Ushaelewa bana, kwa sababu matokeo ya ndoa sisi hatujui. Unaona wengine wameoa wamefanya gharama kama hizo, lakini matokeo yake ndoa zimeharibika. Hapo ndo utaangalia sasa, utabalance nini utakachokifanya. Lakini kiufupi huyu jamaa anafanya fresh na haya mambo ya kutengeneza hizi harusi na madensa na watu wake ambao wanaweza kaja wakaifanya harusi yako ishamili kabisa. Huyu jamaa anamuita 4K, mtafute kwenye nani platform zake za Instagram na Facebook huko. Asante.